Wananchi mkoani Arusha, kata ya Sinoni, mitaa hiyo hiyo ya Sinoni, walifurika na kujaa barabarani wakizunguka eneo ambalo alikuwa amehifadhiwa dada fulani ambaye wanasema ni mwizi na ameiba viatu kwenye duka fulani la nguo. Dada huyo bado hajafahamika jina, na sasa wananchi walikuwa wakimuhitaji ili wamfanye vile ambavyo wanaume wanafanyiwa wakiiba Arusha, lakini baadaye polisi walifika wakamchukua kutoka kwenye eneo hilo. Hii ni Pallangyo TV.
Mimi naitwa Mwata Mkombozi Mwata, niko mtaa wa Sinoni. Hili tukio ni la wizi. Kuna dada mdogo aliingia katika duka na akabainika ameiba vitu. Huyo dada wananchi wamemsubiri sana sana nje. Ni tukio ambalo lingefanyika kwa baadaye kabla ya polisi kuja, ni tukio mbaya. Kwa hiyo mimi ni waase tu wale wadada na vijana ambao wanafanya uhalifu waache mapema sana, kwa sababu kona zote hawakuachi salama.
Okay, wanasema kwamba alikuwa anasema kwamba yeye ni mshirikina na nini na nini.
Vijana wana hasira. Hayo ni maneno tu, lakini kinachosemekana ni mwizi, na dawa ya mwizi watu wanajua anachokifanya nini.
Ameiba nini?
Ameingia katika duka, inaposemekana ameiba vitu vya nguo na vitu vingine, na amekutwa ameweka viatu kwenye nguo yake ya ndani.
Mtu aliyeingia hapa ndani anadai katumwa na Mungu Allah. Huyo Mungu Allah anayemtuma avae nikabu, afiche viatu kwenye nguo, kwenye suruali. Tunaomba ndugu waandishi wa habari muongee kwenye vyombo vya habari, wanaotumia mavazi ya msikitini vibaya waache. Msikitini abaki ya msikitini na kanisani abaki ya kanisani. Na wamevaa nini manikabu yao
Shusha maiki chini kidogo we. Ameiba nini?
viatu kwa macho yangu mawili.
Ulimshuhudia? Anaitwa nani? Huwa anaiba mara kwa mara au leo tu?
Nisiseme uongo maana
Mlijuaje kwamba alikuja leo?
nimemsachi mwenye duka ndo aliyemkuta huko ndani, ila wakati wa kusachiwa, kwa kuwa na mimi nilikuwepo, ndo nilichokishuhudia, viatu alikuwa navyo
Sawa.
Kwa hiyo aliingia kwenye duka la nguo.
suruali. Hiyo ndio
Aliingilia wapi sasa?
mtu yoyote anapita kwenye mlango, siwezi kumuita ni mwizi. Yule ni mtu kapita, kachukua alichochukua hivyo, kaonekana akiwa navyo, kasachiwa, kaonekana navyo. Kwa hiyo jamani, ikiwa kama vyombo vya habari, toeni nanili maneno kwa watu, jamii iliyoko kwamba waache wenye kutumia nikabu vizuri, atumie kwa kwenda msikitini, mambo mengine yaache.
Mwenye
Baada ya kumhoji alikuwa anasemaje?
Ametumwa na Mungu Allah, Allah kamtuma kwa maelezo yake.